Ni kusema kwa polisi yote kwa Kenya. Pigia yeye makofi. Ningependa wasalimie, a confirm yenye nimesema na introduce polisi wote wako hapa pamoja na the brigadier wa defense mwenye ako hapa, ata introduce hao wote, alafu basi tutafungia hapo mkutano. Karibu IG.
Thank you very much, waziri wetu. Viongozi wote wale wako hapa, tukianza na mheshimiwa wa sehemu hii, Mheshimiwa Sarah Korere, Mama County, Mheshimiwa Mwangi Kiunjuri, ule mheshimiwa wa Laikipia East, Regional Commissioner wetu na viongozi wote wa kutoka kule kwa National Government Administrative Officers, maofficers wote wale wako hapa, Bwana Masengeli, Deputy Inspector General of the Administration Police Service, na viongozi wale wengine wako hapa. Tuko na mkuu wa majeshi hapa ya upande huu ambao pia tutakuwa pamoja kwa this operation. Tunashukuru sana kwa kuwa na sisi hapa. Maofficers wa polisi wote wale wako hapa na maofficers wengine, wananchi, viongozi wa wananchi wale ambao wote muko hapa, hamjamboni? Hamjamboni tena. Kwa majina mimi naitwa Douglas Kanja. Mimi ndio Inspector General wa National Police Service. Na niko hapa maana hapa kuna maneno, si ni kweli? Nimesikia kwamba watu wametoka hapa makwao, wamepelekwa mahali zingine, wamehamia mahali ingine. Sisi hatutaki namna hiyo. Sisi tunataka wananchi wakae kwao, si ni kweli? Na ndio sababu sisi tuko hapa kuona ya kwamba hiyo kitu inatendeka. Mimi yangu ni rahisi sana. Nyinyi mumetukubalia tukuje tufanye operation hapa? Mumekubalia sisi tutoe hiyo majambazi yote hapa? Mtaunga sisi mkono kwa hiyo? Sisi tutakuja hapa, hiyo jambazi yote na hiyo bunduki wako nazo na hiyo ng'ombe wameficha kule, hakuna ile tutabakisha huko. Maana sisi tuko na support yenu na nyinyi mtuunge mkono. Tutakuja sisi wote hapa kama vile waziri wetu amesema, tutalete vifaa zetu hapa. Mtu asianze kulia, ule ako kwa hiyo Rososi huko, ule ako kwa hiyo mlima ingine, hiyo anafichana mahali hiyo ingine, hapana lia kama sisi tunafika hapo. Maana sisi tutakutoa bio kwa bio, kama vile RC yetu amesema hapa, tutatimua kila mtu mpaka atoke kwa zili kweli. Ile msitu tutaweka maafisa ya forest wakae huko, maafisa wa KWS wakae huko kuona ya kwamba baada ya sisi tumetoa jambazi zote, hakuna jambazi ingine anarudi. Kama namna gani? Tunaweka maofisa ya serikali wale watachunga msitu yetu, maofisa ya serikali ya KWS wale watachunga msitu wetu na wachunga wanyama wetu wapi? Upande ule, si ni kweli? Hiyo ndio ile jukumu sisi tuko nayo hapa. And in the next few hours, kama vile waziri amesema hapa, mtaona ile kitu itakuwa hapa. Hiyo ni kweli? Si tuko pamoja kwa hiyo? Kwa hivyo maofisa yetu wale wote mko hapa na wale wengine tutaleta hapa wafanye na watafanya kazi mzuri. Maofisa pia ya jeshi tutakuwa nao hapa, they will support us, na tutaleta vifaa mingi, air support na kila kitu tuweze kung'oa wale jambazi baya ambao wanazuia wananchi wa sehemu hii wakae vizuri. Wajumbe, mimi nashukuru sana, ni kweli kabisa. Wajumbe wenu wamehakikisha kwamba hata sisi hatupati usingizi kama vile nyinyi hampati, hata sisi hatukuwa tunalala, maana simu inalia throughout. Na vile unasikia hata waziri aliulizwa na mama ni nani hao wanapiga simu mpaka usiku, hata mimi yangu ilikuwa namna hiyo tu. So simu yangu pia inapigwa throughout, simu ya Masengeli inapigwa throughout. Na sasa tukisonga mbele, hiyo maneno ya simu kulia itakuwa imeisha, maana upande wetu tutakuwa tumemaliza na wananchi watakuwa wamerudi sehemu yao na wanakaa kwa amani. Mimi sina maneno ingine, nataka tumalizie hapa. Nyinyi mkae na amani, muwe na jioni njema. Na mimi nataka kuhakikishia vile tumesema kwamba hiyo jambazi hakuna siku ingine watakuwa na huko. Ile sehemu ya Meru mpaka itakuwa na amani, Isiolo itakuwa na amani, hapa itakuwa na amani na sehemu zingine ya Kenya itakuwa na amani. Asanteni sana, muwe jioni njema. Asante sana. Thank you very much, Waziri.
Asante sana kwa siku ya leo.